Kukaribisha mpenzi wa simulizi za sauti katika mwendelezo wa tamthilia hii nzuri ya kuburudisha, kuelimisha na inayosisimua iitwayo Shilingi, ikiwa ni uandishi wake Bwana George Iron Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Lihapihapi. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa simu namba 0743217523, ama waweza kuzipata simulizi nyingi kemkem kwa kujiunga katika ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Simulizi Club. Na sasa tuwemo katika sehemu ya 8. Kindo akiwa anahema juu juu alifika nyumbani kwake. Watu wanageuka kumtazama, wanamshangaa. Ana nini huyu? Mkuu wa wilaya aliuliza. Daktari naye akauliza swali hilo hilo. Kindo yeye akaingia katika chumba alichokuwa amelala mama yake mzazi. Macho yao yanakutana. Kindo anajisogeza na kumkumbatia mama yake taratibu. Unaendeleaje mama yangu kipenzi? Nakupenda sana mama yangu. Kindo anazungumza kwa ukarimu. Naendelea vizuri mwanangu, lakini kuna jambo. Mama akazungumza kwa utulivu, anajiweka sawa katika mchago pale kitandani. Utapona kabisa mama yangu, utapona na utarudi shambani kulima, hata usijali. Jambo lipi tena mama? Kindo akazungumza akiwa yu bado amemkumbatia begani mama yake. Natakiwa kufanyiwa operesheni, ndo daktari amenieleza. Operesheni? Ni kitu gani hicho mama? Si akufanyie tu ikiwa kitasaidia wewe kusimama imara tena mama. Mimi nipo tayari. Kindo anazungumza kishujaa. Amesema kinafanyika mjini huko katika hospitali yake kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kusafiri. Amesema daktari wa hapa kijijini hawezi kunifanyia. Mama alizungumza kwa sauti tulivu. Anavuta na kushusha pumzi kisha anaendelea. Oh, amesema hakuna kitakachoshindikana kwa sababu kwa sasa tayari una mali ambayo inaweza kugharamia yote haya. Mama akamalizia. Mama, sina mali tena. Kindo akazungumza huku anasimama wima. Umeigawa sarafu yako ya ajabu? Mama akauliza huku akiketi kitako. Nguvu zimemjaa ghafla, macho yamemtumbuka. Mama, sarafu si kitu kwangu, si kitu. Sipo naye tena Nyangeta, na sijui ni kipi kimetokea. Baba yake amenipokonya mke na mtoto wangu, hataki kupokea mahari yangu na amenifukuza nyumbani kwake kama mbwa koko mama. Kindo alilalama kwa hisia kali. Sarafu yako unayo lakini. Mama hakujali kuhusu simulizi za Kindo, anawaza juu ya sarafu na utajiri, sarafu itakayowezesha kupona kwake. Mama, haujasikia lolote kuhusu Nyangeta? Unaniuliza kuhusu sarafu ya ajabu? Kindo akauliza kwa hisia chanya, kisha akamsogelea mama yake akaketi pembeni yake. Mama, sarafu ya ajabu ina msaada gani kwako pasipokuwa na upendo? Anainama kama anayejiuliza. Mwanangu, ukiuza ile utapata pesa zote za kutoa mahari. Mzee Ukindi hata yakataa mahari yako ukiajaza chekwa chekwa. Hata kubali kuikosa sherehe kubwa kupita zote hapa kijijini. Pesa hiyo hiyo itanitibia mimi opereshoni mjini. Nitacheza ngoma za kwetu katika harusi yako. Mama akamfariji mwanaye, anajaribu kubinyabinya kiganja cha Kindo. Mama, kipi kina thamani kwako mama yangu? Nyangeta ama sarafu ya ajabu? Kindo akaweka hoja nzito sana mezani. Mwanangu, vyote vina thamani. Mama anajibu upesi, anao uhakika na jibu lake. Sikia, sikia mama, Nyangeta huamka asubuhi na kukorogea uji wa moto hata kama hauna sukari. Ni kuendana na hali zetu mama. Kindo anamtazama mama yake, anajisogeza zaidi karibu yake, kisha anaendelea. Mama, Nyangeta huyo huyo kushika mkono na kukuongoza hadi uani, ambapo ukumwagia maji na kukuogesha. Anakutandikia kitanda, unalala, anaikanda miguu yako, anahakikisha unakunywa dawa. Ni huyu huyu Nyangeta alinilazimisha kutembea kilomita nyingi kwenda kuitafuta dawa kwa ajili yako. Huko nikakutana na sarafu ya ajabu, sarafu ambayo katu hatukuwahi kuiwaza katika familia yetu. Licha ya kuimiliki sarafu ya ajabu, Nyangeta hakubadili ratiba zake kwako. Hata leo ameamka alfajiri na kukuhudumia. Lakini mama, sarafu hii ya ajabu imekufanyia kipi hadi sasa? Kuletewa ndizi na wanafiki, kumwagiwa maji ya baraka bure, ama kujaliwa na majirani? Yaani natoka nyumbani kwangu, mtu nisiyemjua ananioji ninakwenda wapi. Mimi kweli ndo hiki imetuletea hiyo sarafu? Kindo akalalama huku akimtupia mama yake maswali. Mama kimya, maneno yanamwingia vilivyo. Hadi sasa sarafu ile ulioipa thamani sawa sawia na Nyangeta imekutendea nini? Imekutendea nini mama yangu? Kindo anamhoji mama yake kwa upole na sauti isiyoshurutisha. Hajasubiri jibu, anaendelea. Nilipoondoka na Nyangeta huku nyuma, ulipata hitajio gani ambalo lilihitaji uwepo wetu? Sasa anamruhusu mama yake kujibu swali hili. Nzi walinisumbua, nikahitaji chandarua kishushwe. Hakuwepo kunifanyia hayo. Mama anajibu kwa utulivu. Anajiona yu hatiani. Mama, ulijua kuwa sarafu ya ajabu ipo katika mchago unaolalia? Huo hapo uliolalia sasa hivi? Kindo akatupa swali la ghafla. Mama anagutuka na kutazama uchagoni. Kindo anauchukua ule mchago ulioachama kinywa chake kwa maumivu ya kugandamizwa na vichwa mbalimbali. Anapenyeza mkono na kisha anaibuka na ile shilingi ya ajabu. Ipo katika kiganja chake kana kwamba ni kitu tu kisichokuwa na thamani yoyote ile. Ilikufanyia nini sarafu ulipobaki nayo hapa katika upweke? Ilikueleza nini cha kutia matumaini? Ilifanya nini mama zaidi ya kulala usingizi mzito katika mchago? Sarafu ambayo hata jambo dogo tu la kukushushia chandarua ilikwama. Sarafu ambayo hata nzi pekee hawaiogopi. Mama, unamweka Nyangeta katika thamani moja na sarafu iliyolala usingizi wa pono. Kindo hakuweza kuzungumza zaidi, akatoka nje. Anajihofia sauti yake inapanda na kuwa jazba. Hapendi kupandisha jazba dhidi ya mama yake mzazi. O, kuna tatizo? Ghafla inasikika sauti ya daktari. Yupo karibu na mlango, yumkini amesikia ile mizozano. Toka! Kindo anapandisha sauti yenye mamlaka juu. Daktari anatimua mbio, ananusurika kupiga mweleka, anarudi kule alipotokea. Mmekuwa nani ninyi? Kila hatua katika maisha yangu mnataka kuijua ukubwa wake. Mnalijua hata jina la babu yangu ninyi? Nisigeuke, mwataka kujua nageukaje? Nisiname, mwataka kujua naokota nini? Mnaanza kufuatilia naongea nini na mama yangu? Kindo amegeuka mbogo. Daktari yu pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na walinzi wote wameufyata mkia. Wanakijiji wamesimama wima, macho kodo kumtazama Kindo. Ni sauti yake pekee inasikika ikiunguruma. Wale ambao hawajawahi kusikia sauti ya pesa, hatimaye kwa mara ya kwanza walikuwa wameishuhudia katika kijiji chao iliunguruma haswa. Kindo, sauti ya upole kutoka ndani ikamuita. Naam mama. Anaitika kwa sauti iliyopwaya. Anatambua kuwa anaanza kuukosa muhimili wa kuidhibiti jazba yake. Njoo mwanangu. Sauti iliyosheheni upendo inaendelea kutawala. Kindo akaingia ndani, hana amani, furaha haishi naye mkononi, ana sarafu ya ajabu, lakini ameikamata kana kwamba ni uchafu tu unaofaa kutupwa wakati wowote. Sio kwamba nimeichagua sarafu dhidi ya mkamwana wangu Nyangeta, hapana. Sogea hapa. Kindo akajisogeza kwa mamae, akaketi pembeni, machozi nayo yanamchonyota. Haya, tuseme umeitupa hiyo sarafu kwa sababu haina maana. Na kuapia mwanangu Kindo, hapo utakuwa umemtupa Nyangeta pamoja na mjukuu wangu Moracha. Yule mzee namfahamu mimi utata wake.
Tangu nikiwa binti mdogo namfahamu vyema. Hata kuruhusu umchukue binti yake tena, na anaweza hata kukuzushia tuhuma za wizi ukikaribia nyumba yake. Suluhisho la matatizo yako ya kidunia ni sarafu ya ajabu. Suluhisho la kiroho nadhani unajua linapopatikana. Chukua maamuzi sahihi mwanangu. Mkononi mwako umeibeba familia yako. Mama anaongea kwa hisia kali. Kindo hakutarajia shambulizi lile kutoka kwa mama yake. Haya, nenda ulipokuwa unataka kwenda, ukaendelee kutukana hata waliokuzidi umri na maarifa. Nenda mwanangu, mimi napumzika. Mama akamaliza. Kindo hakusimama, badala yake alitazama ile sarafu. Ilikuwa tofauti. Wakati anauacha mlango ule kwa mara ya kwanza, aliichukulia kama mkosi katika maisha yake na akapanga kuitupilia mbali. Lakini sasa ilikuwa imepanda thamani maradufu. Maneno ya mama yake yalikuwa yamemwingia moja kwa moja. Kindo akajivesha ujasiri upya, akahifadhi sarafu ile katika pindo la ule mchago, akatoka nje. Hapayuki tena, amekuwa mtulivu. Lakini hakuwa tayari kumwomba mtu yeyote radhi. Maruhani ya kitajiri yanaanza kumwingia pasi na yeye kujua. Mkuu wa wilaya alikuwa anahitaji kuagana naye pamoja na daktari. Walianza kwa kumwomba radhi kwa yote yaliyotokea. Ama hakika tangu sasa tukatae ule usemi wa mkubwa akosei. La, mkubwa anakosea na adhabu yake ni kudharauliwa. Shika huu sasa, mwenye mali hakosei, akikosea utatajwa kuwa umkosefu. Daktari na mkuu wa wilaya pasi na kujitaja walisimama kama wakosefu. Daktari mikono nyuma, mkuu wa wilaya anaipiga piga ardhi kwa kutumia miguu yake. Hakuna anayejiamini tena mbele ya Kindo. Sisi tunakuaga sasa. Tumezungumza na mama na nadhani atakuwa amekueleza mnatakiwa kufika mjini kwa ajili ya operation. Ameniambia, lakini kwa nini asipewe hapa hapa? Kindo akahoji. Samani, apewe nini? Mkuu wa wilaya anahoji kwa utulivu, lakini uso wake unalipoteza tumaini. Hiyo operesheni, anajibu kwa uhakika Kindo. Mkuu wa wilaya anashikwa na donge la hasira. Anatamani kumrarua Kindo kwa kushindwa kuelewa maana ya operation. Kindo hana uelewa wowote, na ilikuwa heri ambavyo hawakufafanua nini maana ya hicho anachozungumza. Abadani Kindo asingalikubali katu katu kusikia eti mama yake anapasuliwa. Apasuliwe? Wajipasue wao kwanza kama kweli ni rahisi na tamu. Kindo hajapata kuona tukio la namna ile kwenye maisha yake, na inakuwa heri asiendelee kuliona kuliko darasa lile kuwa mama yake mzazi anafaa kupasuliwa. Samahani, ni lazima iwe mjini, huku haiwezekani. Hatukubeba vifaa kwa ajili ya kazi hiyo. Daktari anajibu kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaaga kwa mara nyingine tena. Alikuwa anajaribu kuingiza gia, lakini gari analoondoa hata litikisiki. Kwa hiyo mtakuja vipi? Kwa hiyo mtakuja vipi sasa mjini? Daktari akamsaidia kulainisha barabara. Kwani ninyi mnaelekea wapi? Kindo akamuuliza daktari, lakini likiwa swali kwa wote. Tunarudi zetu mjini. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Matayo Masindeke akajibu. Nafsi inamliwaza kuwa Kindo anaelekea kulainika, na kwa kusikia kuwa wanaelekea mahali ilipo oprishini, basi atakubali kuandamana nao. Sawa, na sisi tutakuja huko huko, Kindo akajibu tena, anatabasamu jepesi usoni. Sawa, mtakuja kwa kutumia njia zipi sasa? Jazba inampanda mkuu wa wilaya. Anaoji kana kwamba ni amri kwa Kindo kumpeleka mama hospitali. Hii hii mnayotumia nyie kuondoka, na sisi tutatumia hiyo hiyo kuja mjini, Kindo akajibu. Mawazo yake hayakuwa pale. Alikuwa anamwaza mkewe na mtoto. Alitambua kuwa daktari na mkuu wa wilaya wanatamani ashawishike kuondoka pamoja nao, lakini aondoke vipi amwache mkewe na mtoto nyuma? Haikuwezekana.
Daktari akamvuta mkuu wa wilaya pembeni. Tayari alishatambua kuwa yule bwana anaanza kuingiza mguu katika bwawa la ghadhabu na muda si mrefu atazama humo. Akanong'ona naye pembeni, wakafikia makubaliano, wakarejea na kumwaga tena Kindo. Safari hii hawakujali ni kipi anajibu. Kama walivyokuja ndivyo walivyoondoka. Kuondoka kwao ikawa nafasi ya Kindo kuondoka na kuelekea nyumbani kwa mzee Muhando. Naam, busara na maneno mazuri kabisa ya mama yameubadili tena mtazamo wa Kindo juu ya sarafu. Kindo ameamua kufunga safari kurejea kwa mzee Muhando. Je, ni kipi ambacho kitajiri kwa mzee Muhando? Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ya tamthilia hii bora kabisa iitwayo Shilingi, iliyoandikwa na GeorgeIronMosenya na katika sauti ni Simon Boniface Lihapihapi. Tafadhali, kwa simulizi nyingi kemkem, tafadhali ufuate ukurasa wetu kwa YouTube kwa jina la Simulizi Club, ama unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa simu namba 0743217523. Asante.